Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Unatupenda,
Unatupenda, unatupenda, unatupenda.
Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe.
Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa.
Asante Bwana Yesu, twakupa sifa, tunakupa utukufu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama,
Wewe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna
Mungu kama wewe.
Jehova Shama,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote,
hakuna
Mungu kama wewe.
Jehova Shama, Baba, nakupa sifa, nakupa utukufu.
Wewe ni Mungu waweza yote,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna ukuu kama wako, hakuna uweza kama wako. Umeinuliwa Baba juu ya miungu yote, umeinuliwa juu ya falme zote Bwana, umeinuliwa juu ya majemadari wa jeshi. Hakuna Mungu kama wewe. Nataka mtu aende tu mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa sababu ya kuzaliwa kwake moyoni mwako, maana siku ya leo Yesu ni mpya ndani ya maisha yako. In the name of Jesus. Na kama umetenda dhambi, mkaribishe upya ndani ya maisha yako tena, in the name of Jesus. Rama kasanda labo zala bakanda. Kama umemkosea, unaweza kusema Bwana, nimekukosea, Bwana, nimetenda dhambi. Na Yesu ni mwenye uweza katika hali ya kusamehe dhambi. Yeye ni mwenye msamaha, alikuja atusamehe makosa yetu na dhambi zetu zote, atufanye kuwa wapya ndani ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote ni mapya, in the name of Jesus. Tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante Bwana Yesu, pokea sifa Bwana na upokee utukufu Jehova Jireh.
Unastahili Bwana kuabudiwa, mfalme wa amani.
Pokea heshima,
Mungu usiyeshindwa, kuna Mungu
pokea shukurani zetu.
mfalme wa amani, kuna Mungu mtakatifu. Unastahili Bwana siku ya leo Bwana.
Asante Bwana.
Maneno
Thank you Lord. Thank you Jesus.
unastahili Bwana kuabudiwa.
Baba muumba mbingu na nchi, twaja mbele zako asubuhi wa leo na shukurani tele. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako kuu ambayo umetukirimia viajabu, ya kwamba kufika katika ibada hii ya siku ya leo tarehe 25 mwezi wa Disemba. Baba, najua umetujalia. Kuna wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawapo tena duniani. Kuna wengi walitaka kusherekea sherehe mbalimbali lakini Baba tena hawako. Sisi umetujalia katika kiwango chetu, umetujalia katika neema yako, umetujalia kuona siku ya leo. Baba, kwa kibali chako tu hata umetukutanisha. Tunasema pokea sifa na upokee utukufu.
Ibada hii Bwana ikalete sifa na utukufu mbele yako na Baba kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ibada hii ikawa ni harufu ya manukato puani mwako in the name of Jesus. Na kushukuru kwa wale walifika na kushukuru kwa wale hata hawakufika. Wacha Baba ukajitukuze katika maisha ya kila mmoja wao, maana kuna Mungu kama wewe. Asante kwa siku ya leo, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa ushindi wako. Tubariki, tuinue na ututende mema. Na tunapoenda nyumbani Baba, katika siku ya leo, wacha neema yako ikaandamane pamoja nasi na baraka zako zikaandamane pamoja nasi, na hata pia tunapoenda kukutolea sadaka yetu Bwana, ukaipokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sadaka zetu Bwana wa mabwana, maana kuna Mungu kama wewe. Asante kwa wale hawakufika mahali popote walipo, tunaomba ulinzi wako juu ya maisha yao na pia baraka zako juu ya maisha ya kila moja na juu ya maisha ya kila jamii ambayo iko mahali hapa na imewakilishwa hapa. Asante Yesu kwa kuwa wale wamesafiri watarudi wakiwa salama, watarudi wakiwa na afya, watarudi wakiwa na ushindi maishani mwao. Tunakataa kila magonjwa, tunakataa kila tax ambaye shetani amepanga katika mwezi huu wa Disemba. Pokea sifa na upokee utukufu Bwana, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sote tuseme amen.
Amen.